Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika chapati. Chapati ni pishi rahisi sana kuandaa. Anza kuweka unga, weka sukari, weka chumvi, weka na maziwa. Pia unaweza kutumia maji. Mimi natumia maziwa ya baridi. Kisha kanda. Unaweza kukanda pia kwa mkono, ila mimi natumia mashine hiyo. Nitakanda mpaka unga wangu utengeneze donge. Kanda kwa muda wa dakika 3. Dakika 3 zikipita, weka mafuta. Natumia ghee, yani samli, mafuta ya ng'ombe. Changanya mpaka donge lako lichanganyikane na mafuta vizuri. Kanda kwa muda wa dakika 5, kisha zima mashine yako au acha kukanda kwa mkono. Toa donge lako. Tengeneza unga wako kama mpira, weka kwenye bakuli, kisha funika, acha kwa muda wa lisali moja. Lisali moja kupita, funua, changanya, weka unga kidogo sehemu unayofanyia kazi, kisha weka donge lako. Donge lako ni laini, kwa hiyo unga utasaidia lisinate kwenye mikono. Kata vipande vidogo vidogo, kisha chukua hivyo vipande, tengeneza mpira kama hivyo. Weka kwenye chombo, funika kwa muda wa dakika 30. Dakika 30 zikipita, funua, sambaza unga kiasi, toa donge uliloweka, sukuma. Hapa tunaenda kukunja, sio lazima usukume duara liwe zuri, yani liwe duara kabisa, hapana. Mimi nasukuma hivyo, napaka mafuta, paka mafuta, kisha nyunyizia unga kidogo na kata hivyo. Hii itasaidia kupata layer, ila unaweza kukunja mkunjo wowote mwingine. Navuta hivyo kama video inavyoonyesha. Nikishakunja nitanyoosha kidogo, kisha nitaanza kukunja kama tairi. Weka madonge yako, yaache kwa muda wa dakika 20 pia. Hapa madonge yatakuwa malaini sana. Nyunyuzia unga, anza kusukuma chapati yako. Hakikisha duara lako kwa sasa linakuwa zuri, kwa sababu hapa ndo naenda kupika chapati. Unavyosukuma hakikisha haukandamizi sana, kwa sababu utafuta mistari yako ya layer. Bandika kikaangio jikoni, weka chapati. Ipike kwa muda wa sekunde 40, ianze kutuna hivyo. Itabadilika na rangi kama hivyo inavyoonekana. Inaendelea kutuna vizuri, hapo unaigeuza. Ukishageuza, paka mafuta juu. Igeuze tena, paka mafuta upande huo wa juu ambao uko juu. Sambaza mafuta vizuri. Igeuze, ipike kwa muda wa dakika 1 tena au mpaka utakapopata rangi unayoipenda wewe. Kisha itoe jikoni, endelea kupika chapati zingine ukifata hatua hiyo hiyo uliopika chapati za hiyo ya kwanza. Mimi napenda kutumia mafuta ya ng'ombe, Yaani samli, yanaitwa samli kwa lugha ya nyumbani. Mafuta ya ng'ombe ni mazuri sana kupikia chapati. Chapati zako zitakuwa nzuri, zitapendeza. Sio kama mafuta mengine hayafanyi chapati ziwe nzuri, hapana. Ila samli jamani, ina nafasi yake kwenye chapati. Kwa hiyo nenda Kariakoo, mafuta yapo Kariakoo yanauzwa. Ni mazuri sana kupikia, hata kupikia wali. Haya, chapati yetu inaonekana imeiva vizuri, tutaitoa. Chapati ni pishi rahisi sana ukifata hatua vizuri. Chapati zetu ndio hizo hapo, laini. Asanteni kuangalia video zangu, asanteni kwa kunisupport. Naomba mshare, naomba mlike, naomba usiache kusubscribe.